Mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kiukweli wameweza kufurahia sana kitendo cha Mange Kimambi bwana, app yake kuwa imepata tatizo. Waislamu pia wanafurahia sana kwa sababu wanadai katika kipindi hiki cha mfungo basi siku moja saumu yake mtu fulani labda ingeharibika kwa sababu angeingia kwa Mange Kimambi akakuta kuna mtu akaongelewa vibaya, labda naye akakasirika akatoa pia neno baya, kitu ambacho sio sawa. Lakini kuna wengine wanadai kwamba Mange Kimambi bwana labda pia na yeye ameamua kuipatisha tatizo la hivyo app yake ili aweze kufunga salama salimini, kwa sababu naye pia Muislamu. Lakini kuna wengine wanaamini kwamba ni Chadema kwa sababu walimwambia kwamba ameanza kuchokonoa Chadema kwa kuposti kwanza viongozi wake na watu wake, basi kuna vijana pale wanaojua kucheza na simu watamuonesha. Lakini kuna wengine pia wanaamini kwamba Mange Kimambi bwana, kutokana na madhambi ambayo anakuwa anayafanya, basi watu labda machozi yao ndo yamekuja kusababisha hilo swala kuweza kutokea na app yake kuwa imepata tatizo. So amesema kwamba hi guys, so hakukuwa na haka yoyote yule, ila kulikuwa na inside job, yani ni mtu niliyemwamini na kumpa access ndo aliyedelete kila kitu. Baada ya sisi kurudi online tu kuangalia kwenye akaunti yangu ya AWS na kwamba ila baada ya sisi kurudi online tu aliingia kwenye akaunti yangu ya AWS na kufuta backups na akadelete mpaka server. So hakukuwa na haka, but rather one of my Tanzanian developer ndio kwamba which is wise kutaka kudili na developer wa Tanzania kutokea mwanzo, kwa sababu hawa watu hawaaminiki kabisa. Anasema ila mlilazimisha sana na kuweka huyo developer wa kibongo. Anasema kwamba mimi ningebakege tu na wahindi wangu. Anyway, tutakuwa na down for 2 or 3 weeks, na tukirudi basi tutatoa mwezi mmoja free kwa kila moja na tutarudi na moto wa ajabu. Unaona. So akaja akamalizia kwa kusema kwamba wanasema pesa rahisi, wanasema kwamba hakuna pesa rahisi. Ndo hii sasa. Hata pesa umbea pia ni ngumu vile vile. Shughuli yoyote inayoingiza pesa nyingi lazima iwe na challenges. Lazima watu wahangaike kukuharibia. Tutakaa sawa tu na umbea utaendelea vile vile. Sasa baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema wewe unasemaga utatupa free month, ikifika hautupi. Umesahau hapo katikati ulipopata msiba ulituambia hivyo hivyo. Umgasa kwamba tuwekee free kupitia Telegram. Nahitaji mchumba miaka 24, dini Mkristo, naishi Kigamboni, nafanya kazi ya kuuza bidhaa ya urembo. Kabila awe Mchaga. Sasa kwamba huyo mchumba awe mbea mwenzio, yani mwanaume una umbea alafu unatafuta mwanamke wako kwenye umbea. Huyo hapo mwingine sasa kwamba mimi ndio maana naogopa kutumia namba yako ya WhatsApp ya Tanzania. Watanzania hakuna kitu kinaitwa kwamba Watanzania hakuna kitu kinaitwa integrity. Pole Mange Kimambi, sisi Watanzania hatuwezi kujenga kitu kisichokuwa kisicho kwetu. Anasema kwamba siku zote mimi niko against na watu kama hao. Pole sana Mange Kimambi. Anasema kwamba mbona Kigogo kasema amefanya yake, vipi dada? Anasema kwamba kuna watu wameshusha pumzi, especially wasanii, maana hawakuwa na amani kabisa hata kidogo. Anasema kwamba kweli mwaya. Anasema fungua Telegram tupate ubuyu wa bure. Mwingine kwamba itabidi umwachishe kazi huyo alodriti hivyo vitu. Mwingine akaja akasema kwamba wabongo wanataka pesa nyingi kwa mkupuo, sio wewe unampa 500,000. Hapa akaja akasema kwamba bora umewapumzisha watu, maana kamtu kenyewe hata mkononi hakajai, ila moto wake ni hatari kweli kweli. Mwingine akasema kwamba du, bora tupumzika isee, maana ulikuwa mtu akikosa bando anaumwa. Mwingine akasema kwamba atakuwa katumwa na wakurungwa. Anasema ila ukirudi Mungu wangu tutajuta. Huyo mwingine akaja akasema kwamba umekoma shoga, na wewe waumie japo kidogo, sio kila siku kuumiza wenzio. Pole nyonyo, pole titi. Huyo hapa mwingine akaja akasema kwamba jamani, dada yangu da.
Anasema watu hawaaminiki, pole mwaya dada Mange, tutamisi sana mchafuko wako wa hali ya hewa. Kwa sababu kwamba naitwa Diana na umri wa miaka 25, natafuta partner wa kufanya naye biashara au jinsia yoyote. Pia natafuta rafiki mvulana kwa ajili ya long term relationship mpaka ndoa. Okay. Wewe mwingine akaja akasema Mange post huyo developer ili ajulikane tabia zake kuwa hawezi ukatengeneza business na yeye, mpumbavu sana huyo. Mwingine akaja akasema kwamba maisha magumu kwangu ya Rabi, kwa sababu kwamba tatizo unawalipa 500,000 ndio maana wanakusaliti. Unasema unaingiza pesa kama kichaa, wewe bilionea, kwa nini uwapunje wafanyakazi wako? Hayo ndo madhara sasa. Mwingine anasema kwamba mimi nimelipia juzi tu aisee da. Kwa sababu kwamba dada, alhamdulillah, mwezi mtukufu ushaingia, ubuyu huo tutatulia iftari. Anasema acha kwamba ubuyu huo tutalia iftari. Acha watu wafunge kwa amani bwana. Wasifunge kwa Shabani. Mwingine anasema kwamba dada, siku ikiwa sawa, tunaomba umpost huyo seva delete anayekukosesha ubuyu, anayetukosesha ubuyu kwa wiki mbili, ila huyo mtu asije kuumiza mwingine siku nyingine. Mwingine akaja akasema kwamba itakuwa ni kigogo huyo kakukomesha, maana hapo kwanza nicheke. Hapo mwingine akaja akasema kwamba Triple M Martin Maranja Masese kafanya kazi yake na bado. Kwamba kafanya kazi yake na bado Triple M Martin Maranja Masese. Mange Kimambi akaja akamwambia huyu kwa kumwambia kwamba anajipa sifa tu huyo few. Mwingine sasa kwamba sasa 1 month for free na mimi niliyelipia buku yangu juzi tuje. Nilipewa miezi miwili hapo. Kwamba nipewa miezi miwili hapo. 1 month for free na 1 month for payment. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mfanyakazi wa Mange akachafua hali ya hewa. Kaa ukirudi utupe huyo haka. Kwa kwamba hakuna developer, achana na wabongo watakuchosha. Kwa sababu kwamba pole sana kipenzi, ila tupumzike Ramadhani hii jamani, maana hatungeshinda njaa tu, umbea wenye chumvi na vindimu kukosa ni shughuli aisee. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Na hao ni baadhi ya watu wanasema hivyo kwamba Ramadhani kidogo imeweza kuingia, so watapumzika, au sio?